Ambaye hana msimamo Kenya, watermelon ile baya zaidi Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Raila ni watermelon, si watermelon? Ni msaliti, si msaliti? Amedharau Wakamba, bado wadharau. Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi, ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria? Yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee! Mimi nataka nimuhakikishie nyinyi, sisi Martha Karua hapa, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Justin Muturi, huyu Mithika Linturi, tutatembea pamoja na mtoto wenu, na sisi tutakaa tutoe mtu mmoja ya kupambana na William Ruto, si ndio? Ile hakikisho nataka nitoe, sisi hatutapeleka hii mtoto wenu kwa interview. Hatuwezi fanyia yeye aibu kama hiyo, kwa sababu hiyo ni kukosea jamii heshima.
Mniombe tarehe 10 Friday, leo si Jumatatu. Mimi nitaenda kuuliza madelegate wa Wiper Nairobi, Uhuru Park, wanipe tikiti tu nikimbize huyu Ruto ta baisikeli ing'etwe. Wakomania na kĩng'ei kya baisikeli. Yaani twĩsembania mũndũũme amanye Kenya ĩno ti andũ ya mang'eli, ti andũ mokenga na ũvũngũ. Vile nilichunga heshima ya hawa watu, nitahakikisha tunachunga heshima ya Kenya. Jina ya Kenya imeporomoka kila mahali, lakini vijana wetu wakaokoa. Ni lazima nikomeshe sasa. Leo hii, kesho nchi inaitwa Antananarivo ndio mji mkuu wa Madagascar. Vijana wa area hiyo wakapata usindikizi, wakapata shindikizo, wakapata motivation kwa Wakenya, watoto wa Gen Z. Nchi ya Nepal sasa wanafanya maandamano, wataka watu waondoke. Nchi ya Botswana, rafiki yangu anaitwa Duma, kwanza alama ya huko yake ni umbrella kama ya Wiper. Akafanya yule president wa Botswana one term. Juzi watu wa Malawi wakamtoa Chakwera one term, akarudi kule ndugu yake Bingu wa Mutharika. Nyinyi watu wa Kitui mnasemaje kwa Ruto? Hebu asikie mnasemaje? Hata mnasemaje? Kenya nzima inasema? Kenya inasema? Basi ngoja nimpatie.
Hapo ndio tutakuwa tayari tutembee na Kalonzo tuunde serikali. Mko tayari jamani? La mwisho, kuna watu wanakuja Ukambani eti wanaleta ile public holiday kufanyia Kitui. Wametuma yule jamaa wa fire si fire, anaitwa Kindiki, mnamjua? Eti wamemtuma akuje achukue huyu Kalonzo ampeleke kwa Kasongo. Wangapi wanakataa? Sasa nataka niambie Bwana Kindiki, ambia bosi yako Ruto ya kwamba huyu Kalonzo hana damu kwa mikono yake, na sisi hatutakubali mtu wa mikono safi kama Kalonzo ashikane na watu wana damu kwa mikono yao. Sawa sawa? Bwana Ruto na serikali yake tangu waingie ushukani wameua zaidi ya vijana 200 hapa Kenya, Gen Z, akiwemo Rex Masai, mjukuu wa Muindi Mbingu kutoka Machakos County, ndiye alikuwa wa kwanza kuuawa na Bwana Ruto. Kwa hivyo hatutakubali watu wa damu washike mkono msafi wa Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Pili, hatutakubali watu wezi waweze kushikana na Kalonzo Musyoka. Wameiba mali ya Kenya, sasa wanataka kuiba pipeline, wameiba refinery. Oh, karibu. Wapi makofi ya gavana wetu?
Kutoa amri kwamba watoto wetu wapigwe risasi, huyo ni kiongozi anastahili?
Riggy G alisema Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, yeye ndio family spokesman. Family spokesman, chukua microphone. Na asianya muno kiamanie yutwe imeatha mukutho kana mwasiata mbaito alama kwasianya muno ikiamanie kwoko yolo. Kwa hivyo andu maitu ma Masii na andu ma Mwala, kwanza apology kwa mama county, mjumbe wenu Mheshimiwa eta wa Kamene imukwoza ngethi cia Kamene tumutumie kundu kwitwa Tokyo, Japan, akamanthe andu ma Masako si sawasawa kwa uwe pamwe na itu na twi pia tu salamu zetu wote ambao muone hapa, mjue kama sisi wapinzani tuko tayari kung'oa Raila, huyu mtu anaitwa Kasongo. Hii nyumba ito Noa, ito Anoze Ruto kato ina Noa. Hawa kutoa amri kwamba watoto wetu wapigwe risasi, huyo ni kiongozi anastahili? Na ndanolo analikanao bano Chawango. Tumempoteza mmoja wetu ambaye tunamwenzi sana, alianzisha the Cooperative Bank. You may remember John Lusa. Alamesi Lusa kwoko yolo. Tulilikana Lusa kwa ndatike mwetu, tumempoteza juzi. Asante. Kwa hiyo tunasema poleni kwa mpoteza ndugu yetu Lusa. Na watu mjihisi kwamba sisi tuko pamoja. Mwaka jana tulimzika mama yake, bibi yake Irene. Kwa hiyo tunasema pole kwa familia ya Mba Lusa. Yumba itu nimukwenda kwiwa ndongo ile ingi na mutana mbosewa ndana mbonenge. Thank you. Wangapi wanasaka nitakusikia Riggy G? Haya, apatwe microphone. Unajua kabla ongee, eka unyamazie Kalonzo mukwasi asia biye na sionguye akwasi Kalonzo ataingia kwa serikali, Kalonzo anafanya maajabu, maajabu hayo. Riggy G alisema Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, yeye ndio family spokesman. Family spokesman, chukua microphone.